Wanafunzi wa darasa la saba wakitarajiwa kuanza mitihani ya kumaliza darasa la saba Oktoba 5 ya wiki hii, jumuiya ya wazazi mkoa wa Dar es Salaam imewataka wanafunzi hao kuondoa hofu, lakini pia kufanya vizuri katika mitihani yao ili waendelee kumpa moyo na matumaini Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ameondoa ada kuanzia darasa la kwanza hadi kidato cha sita. Hamisi Suleiman ana taarifa.
Tunaendelea kumpongeza rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwenye sekta hii ya elimu. Hata bajeti ya mwaka huu imetengwa.
Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi Mkoa wa Dar es Salaam UWT Florence Masunga akizungumza na wanafunzi wa darasa la saba katika shule ya msingi Keko Magurumbasi amesema serikali ya Mheshimiwa Samia imekuwa ikifanya jitihada ya kuhakikisha wanafunzi wote wanakwenda shule bila kikwazo, huku pia ikihakikisha miundombinu ya madarasa inaboreshwa ili kuchochea kasi ya ufaulu.
Sasa kwa sababu ni mwenzenu, nimekuja kuwatia moyo kwamba ili uwe kama Mama Samia lazima usome, ili uweze kuwa kama viongozi ambao mnaona mbalimbali walioko kwenye serikali lazima mfanyeje? Msome. Yaani mtu mwingine akimaliza darasa la saba anasema sasa mimi nimeshakuwa LOI, nimemaliza shule kabisa kabisa. Yaani hapo ndo unaanza. Baba na mama wakishirikiana na walimu wamewasaidia mpaka mlikofika, lakini huko mnakokwenda mnatakiwa sasa akili zenu ziweze kutulia. Kwanza kabisa, siku ya Jumatano mnapokwenda kwenye ule mtihani, usiogope chochote.
Shike sana ulichonacho ambacho ni elimu. Kwa hiyo usome kwa bidii, na sasa hivi nimeambiwa mnajiandaa kwenda kufanya mitihani. Hakikisha unasoma kwa bidii na unafanya vizuri kwenye mitihani yako, kwa sababu kushindwa kwako sio tu kushindwa kwako wewe peke yako, ni kushindwa kwa wazazi wako ambao wamewekeza pesa nyingi kwenu kwa mambo mbalimbali, lakini pia utakuwa umemwangusha mpaka yule mama aliyeko Ikulu ambaye anapambana kufuta ujinga Tanzania. Mnaona wenyewe sasa hivi elimu ni bure, si ndio? Ndio. Kwa hiyo
Mwalimu mkuu wa shule hiyo Matokeo Chavala amesema wanatarajia wanafunzi wa shule hiyo kufanya vizuri kutokana na maandalizi mazuri kwa wanafunzi wake.
Upande wa walimu tumejitahidi kuandaa vijana wetu vizuri sana, na tunaamini kwamba kwenye huu mtihani wanaenda kupata mafanikio kwa ufaulu mzuri. Kilichobaki ni kuwajenga kisaikolojia kwenye tukio ambao wanaenda kulifanya siku ya tarehe 5 na tarehe 6, ndio kazi ambayo tunaendelea kuifanya. Na ni matarajio yetu kwamba hiyo kazi tumeshaikamilisha kwa asilimia 98, basi walau kwa siku ya leo na kesho hizi asilimia zilizobaki tunaweza tukazifikia.
Mwenyekiti huyo wa UWT mkoa pia alitoa zawadi za vifaa vya shule kwa wanafunzi hao ambavyo watavitumia katika mitihani yao. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Naam, mamlaka ya